Hii ni Motomoto Live TV. Tafadhali usisahau kushare, kusubscribe, kulike ili kabisa wa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tunaziachia ndani ya Motomoto Live TV. Asanteni bana, leo tena kuongelea zile issue ambazo zitakuwa zina trending kila siku katika mitandao ya kijamii ambazo zitakuwa zinamhusu bibie Wema Sepetu. Wema Sepetu bana, kuna picha ambayo aliposti katika ukurasa wake wa Instagram na kutatanisha watu wengi sana, ikiwemo pia na bwana mzee mzima Diamond Platnumz. Ilionekana kwamba Wema Sepetu inasemekana walizaliwa wawili, walizaliwa mapacha. Kwa hiyo ni picha ambayo aliweza kuposti bibie Wema Sepetu pamoja na pacha wake, na wakionekana kwamba ni wale mapacha ambao wamefanana. Maana tunajua kwamba kuna mapacha aina mbili, kuna ambao wanafanana na pengine wasiofanana, lakini hiyo picha yao ilionyesha kwamba ni wale mapacha ambao wanafanana wakiwa wote ni wa kike. Kitu kama hiko kweli kiweza kushangaza mashabiki na Wema Sepetu pengine walijaribu kumuhoji issue kama hizi, maana tunajua kwamba hii ni siri ambayo ilikuwa iko nyuma ya pazia, ilikuwa ni siri ambayo ilikuwa imefichwa muda mrefu sana, na mpaka hatua hii imefikia kuweza kuiweka wazi. Ni kitu ambacho kidogo ni kizito, lakini inasemekana kwamba bibie Wema Sepetu alijaribu kuhojiwa na watu kadha wa kadha, na pengine na kusema kwamba na yeye alipewa habari kama hizo, maana pindi alivyokuwa mdogo alikuwa hajielewi, na yeye kuna habari ambazo alizikuta na alidokezwa na kuambiwa kwamba walizaliwa mapacha hospitali, na ikasemekana kwamba pacha yake mmoja aliibiwa pindi mama yake amejifungua. Kuna pacha yake mmoja aliibiwa mtoto hospitalini, ndo akawa amebaki bibi Wema Sepetu. Kadiri siku zinavyozidi kwenda na kukua, ndo alipata habari kama hizo za kwamba ana ndugu yake ambaye ni pacha wake pengine ambaye ameibiwa, na ilisemekana kwamba mtoto huyo mpaka kuibiwa na kuwa mkubwa hakuweza kuishi Tanzania, aliweza kuishi nchi za nje, aliweza kuishi Marekani pindi ya udogo wake mpaka ukubwa aliweza kuishi Marekani. Na ilifikia sehemu walipofikia ule umri hapo kidogo wanaweza kujitambua, miaka ile ya 18 waliweza kutafutana baada ya kusikia habari kama zile kwamba ana ndugu, waliweza kuchekiana na pengine waonane mandugu wawili hawa kwa sababu ni damu moja, waweze kuonana na waweze kuongea mawili matatu. Walifanikiwa kuonana na pia waliweza kupiga picha hapa na pale na kuongea mawili matatu, na pia walienjoy pamoja. Kwa kweli ndicho hiko ambacho Bibi Wema Sepetu aliweza kuongea na kuambia watu kilichojiri hapo nyuma, lakini hii inaonekana kwamba ni siri nzito na hakuna mtu aweza kuamini wala kutegemea kama Wema Sepetu anaweza kuwa na pacha wake. Na pia kuhusiana na mzee mzima bwana Diamond Platnumz, kitu kama hiko kimemshangaza sana, na pia kwa kweli ameweza kushangaa sana na kusema kwamba kweli kuna mambo mengine ambayo yamefichwa, yamezikwa, yani hayastahili kufukuliwa. Diamond Platnumz alishia tu kuguna, maana unajua kwamba trending story ni kwamba za nyuma kwamba Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu mapenzi yao kidogo wameweza kidogo kuyamisi na wameweza kuyarudia sasa hivi, ikionekana kwamba wako close sasa hivi, wako ni watu wamoja sasa hivi, wakionekana hapa na pale, wakitoka, wakionekana hapa na pale, wakipigiana video calls, wakiwa hotelini wanafurahi. Kwa hiyo Diamond kusikia issue kama hizo pengine kwa bibie Wema Sepetu ziweza kumshangaza sana Diamond Platnumz, na sio Diamond Platnumz tu, na hata mashabiki ambao pengine wanamfuatilia Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu zimeweza kuweka katika wakati mgumu sana wa sintofahamu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Hii ni Motomoto Live TV. Tafadhali tutakuwa tunaachia punde punde hivi punde, kila punde, kila mara kwamba habari kama hizi zinazohusiana na mambo kama haya, pengine sio haya tu, hata michezo, pengine sio michezo tu na mengine kadha wa kadha. Ni kusubscribe tu ili uwe wa kwanza kabisa kuzidaka. Asanteni.